إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara kwa mara akiwapa mawaidha masahaba wake na akiwatajia yale yanayofungamana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili shauki yao izidi kufanya amal kwa ajili ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akiwaogopesha na moto wa Jahannam na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu mwanadamu akichanganya baina alkhawfi warraja, ndio sahali kwake yeye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa mawaidha masahaba wake. Mawaidha haya yakaingia katika nyoyo zao. Huyu sahaba mtukufu wasema, wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Mawaidha yale yaliyowapelekea masahaba kuingiwa na hofu katika nyoyo zao na macho yakamwaga machozi, wakahisi ni kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaaga, karibuni ataondoka duniani. Na masahaba kwa ufahamu mkubwa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala wakalielewa hilo. Faqalu ya Rasul Allah kaannaha maw'idhatu muwaddi'in, ya Rasul Allah, mawaidha uliyotupa ni kana kwamba unatuaga, ni mawaidha ya mtu anayetuaga. Faausina, masahaba wakaichukua ni fursa hii ya kutaka wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, usikum bitaqwa Allah, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun, na muwasikilize na kuwatii viongozi wenu hata akiwa amiri wenu ni mtumwa wa Kihabeshi. Maadamu amefikia katika uongozi, msikilizeni na mumtii. Maadamu hajawaamrisha maasiya, msikilizeni na mumtii kiongozi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, fa innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira, kwani hakika atakayepewa umri mrefu kati yenu nyinyi masahaba wangu, baada ya mimi kuondoka ataona ikhtilafu nyingi baina ya Waislamu. Na ikhtilafu zinazokusudiwa hapa sizo ikhtilafu ijtihadia katika masail fiqhiyya, la, ni ikhtilafu katika misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo ambalo leo tuliona ameliogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyataja matatizo haya akawatajia masahaba wake suluhisho.
Yashangaza sana ndugu zanguni Waislamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ayajua maradhi atutajia, kisha hapo hapo atutajia dawa, na bado wengi kati yetu sisi leo tuko mbali na dawa hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma umebaki katika udhalilifu, umma wakanyagwa na kila aina ya kufar. Sababu ni kuacha mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale wanaowalingania watu katika kurudi katika yale aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepata upinzani mkubwa na tuhuma za uongo nyingi, wakawa ni quta'u turuq, wakawazuia watu kutokamana na kuikubali haki. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatajia matatizo mnayoyaona leo. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Dawa yake nini? Fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, basi na wahusiani mshikamane na njia yangu, mshikamane na yale niliyowafunza na njia ya makhalifa waongofu aliyowaongoza Allah subhanahu wa ta'ala katika haki, na wanaokusudiwa ni Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu anhum wa ardahum. Addu alaiha bin nawajidh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia tena, ziumeni hizi sunna zangu kwa magego, kwa meno ya mwisho, kuonyesha namna gani alivyohusia kuwa tuzishike kisawasawa sunna zake na mwenendo wake. Kisha akatuonya na kutuambia, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na waonyeni sana umma wangu kutokamana na mambo yatakayozuliwa baada ya mimi kuondoka. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, kwani kila kilichozuliwa katika ibada katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu, ni bid'a, na bid'a ni upotofu. Hivi ndivyo alivyohukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatajia umma wake matatizo yatakayotokea, na akawaogopea sana matatizo haya, kwa sababu ndiyo yatakayopasua umma, ukabakia umma mdhalilifu dhaifu, kwa sababu ya kuacha mwenendo aliokuja nao mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza hali na njia ya kujinasua kutokamana na matatizo yanayowapata Waislamu leo, lakini wengi kati yetu sisi tuko mbali na njia aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ilikuwa yatosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhusia na kusema alaikum bisunnati, lakini akaongeza wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin, akatuelekeza katika kuwafuata masahaba wake watukufu hawa ili tuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyofahamu wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka nje ya ufahamu ya hawa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitoka nje ya ufahamu wao ukaifahamu dini unavyotaka wewe ndugu yangu Muislamu, basi ni lazima utaingia katika upotofu, waliyadhu billah. Na utakuwa mimi na wewe tukifanya hivyo ndiyo sababu ya udhaifu unaopatikana katika huu umma. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi katika kitabu chake ametuelekeza katika kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tukizitaja nyingi wengi wetu leo tutasahau. Nitawatajia aya tatu peke yake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala za kutosheleza Muislamu ufahamu njia unaotakikana uifuate katika dini yako. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiq ar-rasul Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqi ar-rasul, na yeyote anayemuasi mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu na kuijua haki, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Na waumini wa kwanza wanaokusudiwa katika hii aya ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko katika upotofu alikoelekea. Na ndio maana utaona yeyote anayeiacha hii njia ataanza na upotofu polepole, mwisho wallahi waweza kushangaa ni huyu yule anayemjua Masihi. Ni wangapi katika walioiacha hii njia leo utawaonea huruma ile hali waliofikia. Nuwallihi ma tawalla, ataelekezwa katika ule upotofu aliokuwa nao, huko anakotaka kuelekea aelekezwa huko huko, azidi kupotea, na sababu ni nafsi yake alipoiacha haki baada ya kuifahamu. Hii aya ni hatari sana ibadallah, kwa yule atakayewacha njia ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo hali yake. Wa nuslihi jahannam, kisha kesho Allah subhanahu wa ta'ala amtie ndani ya moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni makazi mabaya aliyoje mtu kushukia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka uongofu kwa wale watakaoamini kama walivyoamini masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo haiwezekani kuwa katika uongofu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba wa mtume wangu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, hapo ndio watakuwa wameongoka. Kinyume na ufahamu wa wanafunzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni upotofu wa ibadallah. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamelingania watu wa haki katika hili miaka mingi. Wallahi lau kama si quta'u turuq ahlul bid'ah, leo wangelikuwa Waislamu wako wapi katika dunia yao na dini yao? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akawataja mfano wa hawa wakata njia kama walivyofanya waliokuwa kabla yao, wanapolinganiwa katika kuifuata haki na kuikubali na kufuata njia ya wale wema waliotangulia. Wengi huwaona walinganiaji hao walingania katika fitna, bali walingania katika ujinga na safaha. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, watu wanaokusudiwa hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lao qalu anu'minu kama amana as-sufaha, hivi mwataka sisi tuamini kama walivyoamini masafihi, kama walivyoamini wapumbavu, na sisi tuamini kama wao? Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi na kuambia, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, lakini ukweli wa mambo wao ndio masafihi, lakini hawajijui kwa ule ujinga walioko ndani yake, hawajifahamu kuwa wako katika safa, wakawatupia wale wanaolingania katika haki kuwa ni masafihi. Ibadallah, hizi aya tatu shika, zingatia makini, zitakuelekeza katika kuwafuata masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uifahamu dini yako kama walivyofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma kun li ikhwanina fi Gaza, Allahumma at'im ja'i'ahum, Allahumma ansurhum ala aduwwihim ya rabbal alamin.
اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بالصهاينة فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين يا عزيز ذو انتقام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.